Mkuu Willy Mutunga ameonekana kukosoa mahakama ya upeo kwa kurejesha sheria za fedha za mwaka jana. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa David Muthoka kwenye mahojiano ya moja kwa moja, Mutunga anasema hatajitosa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa urais mwaka 2027.
Jaji mkuu mstaafu Daktari Willy Mutunga alikuwa mmoja wa wageni maalum walioalikwa kuhudhuria kongamano la kuadhimisha miaka 12 tangu mahakama ya upeo ilipoanzishwa. Kama jaji mkuu wa kwanza wa mahakama ya upeo, Mutunga alikabidhiwa fursa ya kuhutubia majaji akiwemo Jaji Mkuu Martha Koome.
Chief Justice of the Republic of Kenya and Honorable
Was around 18%.
Mutunga alizungumzia suala la mahakama kutekwa nyara na serikali na kuikumbusha
So as a law student and as young people, of course, we want to know.
maybe a couple of questions from the members present.
mahakama kuwa ndio idara pekee ambayo Wakenya wanaitegemea.
And I know the executive and parliament think that judiciary is not an arm, but an arm of state, but I think we are stumped. We must not allow ourselves to fail. We are the only national institution that has the greatest opportunity of setting this country on a patriotic constitutional trajectory.
Mutunga vilevile alizungumzia suala la mahakama ya upeo kwenda kinyume na mahakama za rufaa na mahakama kuu na kubatili maamuzi ya mahakama hizo mbili jinsi ilivyofanya kwenye kesi ya sheria ya fedha ya mwaka 2023.
Right now is how can they have live proceedings if and a presidential during the 2022 general elections, for example, was led by Kenyan organizations. And I think there's a
I said it's important for the superior courts, the three of them, to be having a dialogue so that this convergence and differences don't actually affect the judiciary negatively.
Mutunga alizungumzia uwezekano wake wa kuwania urais katika uchaguzi ujao baada ya mawakili wakuu kama vile aliyekuwa rais wa baraza la mawakili Nelson Havi na Wakenya kumrai pamoja na mrithi wake David Maraga ambaye pia amestaafu kujitosa kwenye mbio zijazo za Ikulu. Mutunga alisema hamezei mate mbio hizo.
I've already been president of the Law Society and of the court.
Of the over 50 million Kenyans.
Yes, but I can't go there, I don't have the energy, and I think very seriously that the next president should come from the Gen Z and the millennials.
Mutunga hata hivyo alisema yuko radhi kumpa rais yeyote atakayeingia Ikulu mawaidha.
When you call people who have retired to come and join public office, I think it should be basically on advisory, not on somebody, taking over to be president.
David Muthoka, NTV, Nairobi.
Zimekatika.